Karibu tena katika kipindi vyetu vya Trauma TZ, na leo hii katika mwendelezo wetu tunaendelea kujifunza vitu vya muhimu ambavyo vinakusaidia uwe na afya ya akili. Na leo hii nataka niguse kitu kimoja ambacho kishike, ambacho ni uwezo wa ubongo wako kunyumbulika kutokana na uzoefu, mahusiano au mazingira ambayo unayapata. Kadri unavyoendelea kukua, uwezo wa ubongo kunyumbulika huwa unazidi kupungua. Lakini bila kujali umri, kuna vitu unaweza ukavifanya vikafanya ubongo ukanyumbulika, hata kama hautakuwa katika ule uwezo, lakini wewe una uwezo wa kucondition, wa kuamrisha ubongo wako uweze kunyumbulika, au kwa kigeni tunasema brain plasticity au neuroplasticity, kwamba uwezo wa ubongo kunyumbulika kutokana na uzoefu mpya. Unaweza ukakuta saa nyingine huwezi kufanya kitu fulani lakini baada ya kufanya mazoezi fulani unaweza kukifanya kile kitu, wakati mwanzoni ulikuwa ukiwezi. Hiyo inamaanisha ubongo umeweza kunyumbulika na nyaya mpya zimeungana zaidi kwenye ubongo wako kuhusu kile kitu. Kwa hiyo hivyo hivyo katika mambo mengi ambayo yanatukuta katika maisha, sisi ndio tuna uwezo wa kuandaa ubongo wetu uone nini. Huwezi kuwa ambacho kile ukioni, lazima uamue, udhamirie kwamba nataka kitu fulani, uweke target, uweke malengo, alafu unaweza kufanya bidii. Kwa hiyo ubongo huwa unaachia nafasi na unanyumbulika kulingana na malengo yako na muono wako na mtazamo wako. Kwa hiyo ukiona kushindwa, vivyo hivyo na ubongo utasinyaa, hautavutika. Lakini katika kila sehemu ukijiuliza, ninaweza nikafanyaje, ninaweza nikafanyaje, sio kusema siwezi. Unaposema siwezi, unapunguza ile nguvu ya uwezo wako wa ubongo. Lakini unaposema ngoja nitajaribu, sijashindwa bado, hizo zote zinafanya ubongo uweze kunyumbulika. Kwa hiyo kumbuka, huwezi kuwa ambacho ukioni, na ili uwe kile unachokiona lazima uwe na huo muono, uwe na focus, uwe na malengo, uwe na maono, alafu ubongo utakuwa tayari kunyumbulika kuelekea katika hiyo picha kubwa ambayo unayaona na ile picha kubwa ambayo unaiona. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na huo mtazamo chanya mara zote, ili upe ubongo fursa ya kunyumbulika, kwa sababu the more unavyonyumbulika ndivyo ambavyo utaweza kufanya mambo mbalimbali katika maisha yako. Asante sana, karibu tena Trauma TZ.